Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo. Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Global TV Online, kama ambavyo unaniona nimevalia mavazi fulani hivi kama mpishi, lakini pia kushoto kwangu nipo na Rammy Gallis ambaye naye amevaa mavazi hayo. Najua utakuwa unajiuliza imekuwaje tena kutoka kwenye Bongo Movie Rammy mpaka kwenye upishi, mimi kutoka kwenye utangazaji mpaka kwenye upishi. Basi usishangae sana, ni kwamba leo Rammy Gallis amefanya kitu kikubwa sana ambacho watu wengi wanatakiwa kumuiga. Unajua mtu akipiga hatua lazima pia ujifunze kupitia kwake. Ni kwamba amezindua rasmi mgahawa wake hapa unaitwa Mandoz Grill. Atauelezea sana mwenyewe, lakini pia tutamshuhudia live Rammy Gallis akiwa anapika. Atapika nini atatuelezea mwenyewe. Afu unajiuliza Rammy ameanza lini kupika jamani? Atapika na chakula chake tutakionja, alafu mimi baadaye nitakwambia test yake. Rammy, mambo vipi?
I say poa sana, mambo vipi?
Safi. Kwanza mavazi yamekupendeza.
Asante sana.
Mniambia unatupikia nini jioni hii ya leo, lakini pia swala la Mandoz Grill. Sisi hatujawahi kusikia, tunafanya kazi na wewe siku nyingi, tunakuona huku, tumeona Red Flag, tunaona leo tena kwenye mapishi, kulikoni?
Yeah. Unajua unapokuwa mwigizaji mkubwa na watu ambao wameshakupitisha, basi lazima utumie ile nembo yako au jina lako katika kuifanikisha kimaendeleo zaidi, au kwa maana nyingine ku create brand yako kwenye biashara. Hii ni sehemu ya biashara ambayo itaendelea kuwepo na watu wataendelea kujivunia uwepo wa Rammy Gallis katika nchi yao ya Tanzania.
Mandoz Grill tunapata nini zaidi? Kwa sababu kama kwenye migahawa iko mingi, tumezoea tunakula vyakula vimezidi chumvi kidogo hivyo hivyo.
Yeah.
Mandoz Grill tunapata nini?
Mandoz Grill utapata aina ya local food pamoja na international foods, kwa sababu nimeona migahawa kweli ziko nyingi, lakini hatunazo bado vyakula vya kimataifa. Hususan ukitazama menu yetu kuna vyakula vya Kiarabu, kuna vyakula vya Kitanzania, Swahili food, kuna vyakula vya Kizungu, kuna mapiza, kuna mabaga, kuna chicken, kuna shawarma, kuna meat wrap, kuna chicken wraps, kuna kila aina ya chakula unachokijua wewe duniani. Leo hapa tunakutengenezea
Umenitajia vitu vingi hapo, sijui chicken, sijui nini. Mtazamaji wangu utakuwa umemwacha, kuna baadhi umenitajia hiyo nini?
shawarma. Hii ni chakula chenye asili kutoka Uarabuni, lakini leo imeweza kutengeneza soko kubwa duniani na mpaka huku Tanzania watu pia wanaendelea kukula na kuipenda zaidi.
Kwanza Rammy, idea ya kuanzisha mgahawa umeipata wapi? Mimi nilitegemea Rammy ukipata capital utaendelea kufanya kama tulivyoona kwenye Red Flag, utainvest kwenye movie.
Yeah.
Imekuwaje tena ni kwamba Bongo Movie umeona kama hela hazirudi hivi?
Hapana, mimi unajua tayari niko international level. Mimi ni mwigizaji wa kimataifa ambayo natambulika mpaka Nigeria. Kwa sasa hivi tayari nimesajiliwa Nollywood. Kwa hiyo haya ni baadhi ya matunda ya kuwa mwigizaji wa kimataifa, hususan mikataba nilizosign pamoja na filamu nilizozifanya za kimataifa ambazo bado Tanzania zitajivunia endapo zikianza kutoka. Na kuwa na mgahawa ni sehemu ya biashara. Kama filamu pia mimi ni mwigizaji, lakini bado filamu ni biashara yangu. Lakini vile vile nimeona bado kuna haja ya kuongeza kipato na kuongeza umaridadi katika biashara nyingine ukiachana na uigizaji.
Imekukosti kama shilingi ngapi hivi kusimamisha hii Mandoz Grill yani kwa haraka haraka hivi?
Huenda azimu ni hela nyingi sana. Na tunahitaji tu kujua kwamba nimeinvest hela nyingi sana, na katika kutengeneza kitu kizuri lazima uingie gharama. Hakuna kitu rahisi ambacho kinakuja kirahisi.
Umeinvest pesa nyingi sana na katika kufanya kitu kizuri lazima uingie gharama. Mimi nakubaliana na wewe, lakini sasa swali langu liko hivi, unajua unapoinvest pesa unategemea irudi.
Yeah.
Sasa wewe una uhakika gani kama Mandoz Grill itarudisha pesa yako?
Kwanza najivunia na location niliyopo, kwa sababu kabla sija engage kwenye hii biashara kwanza nilitakiwa nifanye survey na research. Kwa hiyo nilifanya research yangu vizuri. Kama unatokea barabara ya Morocco mpaka Kawe, hatunazo restaurant ambazo zinatengeneza fresh food.
Tunayo tu mgahawa mmoja ukitoka hapa kuelekea mbele, jina yake sitaitaja kwa sababu ya kibiashara. Wanatengeneza tu vyakula vya kawaida ambavyo ni chips tu na kuku na vinginevyo, lakini sisi huku tunakutengenezea kila aina ya chakula cha mchana, cha jioni, cha dina, cha asubuhi. Kwa hiyo hapa hatunazo mgahawa wa design hii kutoka barabara hii yote niliyokuelezea. Kwa kutokana na hiyo sababu, watu wengi huwa husafiri huenda mpaka Mwenge na Sinza kwa ajili ya chakula cha mchana. Kwa hiyo tumewasogea. Na unapokuwa ukishakuwa mtu katika jamii, basi inatakiwa uonyeshe ule umoja na ukarimu wa kuwabeba wale wengine ambao unaowaona. Kwa hiyo hawa ni watu ambao kweli wana mafunzo ya dhati katika ustadi wa elimu ya kihotelia. Kwa hiyo hivyo nafikiri na wao uwepo wao hapa pia mimi unanisaidia, kwa sababu mimi peke yangu Rammy Gallis siwezi kuisimamisha hii biashara. Yeah.
Kuna kitu pia kimenishangaza hapa kwenye restaurant yako. Kwa nini asilimia kubwa ya wafanyakazi wa hapa wa kike wanavaa ushungi?
Unajua hizi nywele unazoziona endapo ikiingia kwenye chakula basi unatengeneza poison au sumu kwa lugha nyingine. Kwa hiyo hata anayekula akikutana na nywele inakutengenezea sifa mbaya. Kwa hiyo sio kwamba lazima wavae hijabu, hapana, lakini kwa ajili ya usafi, na kama unavyojua nywele za madada zetu zinahitaji gharama nyingi. Kwa hiyo tunapozihifadhi tunaficha vitu vingi na pia kuepusha madhara mengi kwenye vyakula. Yeah.
Mtazamaji wa Global TV Online, mimi nimebahatika kufika kwenye mgahawa wa Rammy Gallis ambao unaitwa Mandoz Grill. Lakini pia nitabahatika kula chakula ambacho kimepikwa na mkono wake. Na wewe uliokopo nyumbani, sio kwamba umeshindwa kuja leo basi ushindwe kuja na siku nyingine. Unaweza kuja na siku nyingine ukafika hapa Mandoz Grill Mikocheni. Ukifika tu kwa Nyerere hapa mkono wako wa kulia utaona bango kubwa limeandikwa Mandoz Grill. Utafika hapa utakula chakula safi kabisa. Tena ukifika kuna nafasi kabisa ya kusema mimi nataka kupikiwa na Rammy Gallis. Rammy, hem tuonyeshe kwanza mambo yako.
Okay. Tunaanza kwa kuwasha jiko. Hapa nawatengenezea pizza sauce, ni ule mchuzi wa juu kwenye pizza kama mnavyoona. Tunapunguza gesi kidogo. Well, kama unavyoona moto unawaka, ile ni flame unayoiona ndio inatengeneza mchuzi wetu unakuwa roasted. Yes, karibu sana Mandoz Grill. Hii ni moja ya kukuonyesha ishara moja kwamba mimi sio tu mwigizaji bali ni mpishi. Karibuni sana. Kama unavyoniona leo nipo kwenye mgahawa wangu, nimeuzindua rasmi. Mgahawa wangu unaitwa Mandoz Grill. Iko maeneo ya Mikocheni, barabara ya kwa Nyerere. Mkono wako wa kulia tu utakutana na magorofa mawili mapya. Hapo chini ndio nipofungua. Lakini nimekutana na mrembo Salha Israel. Huyu ni Miss Tanzania wetu wa mwaka 2014. Sorry. Ni 2011. Unajua ulimi hauna mfupa. Mambo vipi Salha?
Poa.
How are you?
I'm good, I'm good.
Salha, umejisikiaje kuja kwenye mgahawa wa Rammy Gallis?
Yani nimejisikia furaha sana. Kwanza kabisa, yani chakula kizuri, kitamu. Oh my God, guys, you are missing this. You have to come here. Yani it's unexplainable. Siwezi hata kuexplain how much it was sweet. Ah, these guys are good, man. They are good.
Hayo ni maoni baadhi ambayo amezungumza Salha Israel kuhusiana na chakula alichokula leo jioni. Salha, ungependa kualika watu wengine waje kuja chakula kula kama chakula ulichokula wewe?
Yeah, nadhani vyakula vya Kiarabu hivi sijui, maana hata sijavielewa, lakini kuna biriani, kuna pizza. Yani there are a lot of things here you can come and eat. Na ni vingi, yani siwezi kuvielezea, lakini kiukweli kwa chakula nilichokila mimi it's the best, ambayo ni biriani, something like Pilau, I don't know what's that. I don't know, yani siwezi kusema hivyo vingine sivijui vya Kiarabu sana. Lakini all I can say, they are the best and you can come and have them.
Thank you so much, Salha Israel. Huyu alikuwa Miss Tanzania wetu mwaka 2011. Lakini bado mbele yangu hapa niko na Miss Davina pamoja mkono wangu wa kushoto namwona msanii maarufu sana wa Bongo Movie. Huyu mtu anaitwa Dude. Dude, mambo vipi?
Bana poa, vipi?
Inakuwaje?
Bwana, kwanza nimekula msosi wa maana. Yaani msosi mzuri, chakula kizuri, yani kimeandaliwa vizuri, juisi safi, yani kila kitu mundani kinakwenda vizuri.
Yeah. Kwa hiyo ungependa kuambia Watanzania Mandoz Grill sio sehemu ya kujutia, si ndio maana?
Yaani hii sehemu ndo kiwanja cha nyumbani. Ukisikia watu, mimi shabiki wa Manchester, ukisikia Old Trafford ni hapa. Hichi ni kiwanja cha nyumbani, kwa hiyo watu waje hapa. Iwe ndio sehemu ya kupotezea muda, tunakaa, tunakula, tunapiga story. Ni eneo ya mwenzetu, amejitahidi, ametuonyesha mfano, basi tumsupport kwa kuja hapa na kukaa hapa na kula chakula. Yeah, tukija tukimsupport namna hiyo, rahisi watu wengine pia kuendelea kufanya vitu kama hivi.
Well, huyu alikuwa Dude, mwigizaji wa Bongo Movie ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia ya film Tanzania. Lakini bado nina orodha ya waigizaji mbele yangu. Dada, mambo vipi?
Poa.
Dada anaonekana bado anatafuna vitu, hataki hata kuongea. Ngoja nimpumzishe kwanza amalize, nikiendelea kumwona Davina anasemaje. Mambo vipi Davina?
Poa poa, mzima kabisa yani.
Mzima? Unajisikiaje kufika kwenye mgahawa wa ndugu yako Rammy Gallis?
Kwanza hongera sana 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 sana, ameonyesha mfano mkubwa sana kwetu. Kiukweli yani hapa ndo kitakuwa kijiwe changu. Nimeenjoy chakula, yani bado unaendelea kuenjoy chakula kizuri na kuna kila aina ya chakula. Yani vingine hata sijui vya nchi gani. Lakini hapa naona kuna biriani, naona kuna pilau, kuna wali, kuna chipsi, kuna burger, kuna pizza, kuna shawarma, kuna juice ya kila aina. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kila chakula unachokihitaji unakipata, ni chakula kizuri sana sana sana. Na Rammy hapo utanichoka. Hongera sana, na pia naweza kuwakaribisha jamani. Nadhani mtaenjoy sana. Nadhani jaribuni kuonja chakula chake wenyewe mtafurahia. Sina la zaidi.
Asante sana, huyu alikuwa Davina, lakini bado nina mrembo hapa, mdogo wake Salha Israel. Ana mengi ya kusema kutokana na chakula alichokula leo. Karibu.
Asante. Kwanza nashukuru kwa Rammy kunikaribisha kula chakula chake. Kwa kusema ukweli ni kizuri, kitamu, kuna kila aina ya food ambayo ni nzuri. Yaani kwa wale mnaopenda biriani, mnaopenda wali, mnaopenda shawarma, hapa ndo kijiwe cha kuja guys. Njoeni hapa mle chakula kitamu cha Rammy Gallis. Karibuni sana, tunawakaribisha. Sisi kusema kweli tumeenjoy sana sana. Asante Rammy.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua.
Kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.